Kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki.
Dini ndio mwongozo wa maisha ya mwanadamu, na lengo kuu la mwanadamu kuletwa duniani ni kuweza kumwabudu Mola wake. Ungana nami katika makala yetu hii. Mtangazaji wako ni mimi Salma Ibrahim, na leo tupo katika Madrasatul Al-Nahdhatul Islamia ili kuweza kuona ni jinsi gani elimu ya dini ya Kiislamu inatolewa. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa makala yetu hii. Na hapa tuko na mmoja ya ustazi ambao wanatoa elimu ya dini ya Kiislamu katika madrasa hii. Ustazi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum ssalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaweza kutuelezea kwa ufupi jinsi elimu ya dini ya Kiislamu inavyotolewa katika madrasa hii?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Naam, katika madrasa hii elimu ya dini ya Kiislamu inatolewa kwa kutanguliza somo mama ambalo ni Qur'an tukufu. Hilo ndio somo la mwanzo na ndio somo mama ambalo linasomeshwa hapa, na linasomeshwa kwa mujibu wa viwango vya wale wanafunzi na hali zao. Kwa hivyo wale ambao ndio kwanza wanaanza, basi hufundishwa zile kutambua zile herufi na zile alama ambazo zimewekwa au zimewepesishwa katika kuweza kusoma Qur'an, na kadri wanavyokuwa viwango vyao basi huwa wanasomeshwa maeneo mengine zaidi katika hiyo Qur'an, na kama hivyo ndivyo wanavyotofautiana katika usomeshwaji wao wa Qur'an. Lakini baada ya somo hilo mama la Qur'ani, kuna masomo mengine ambayo ni masomo ya dini yetu ya Kiislamu, tukianzia somo la fiqhi, somo la tauhidi, somo la tajwidi, somo la tafsiri ya Qur'ani, somo la lugha ya Kiarabu, somo la kitaba, yaani kufundishwa namna ya kuandika herufi za lugha ya Kiarabu, somo la sira, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na masomo mengineyo ambayo masomo yote hayo kama vile Qur'ani inavyoanza kidogo kidogo kusomeshwa, na haya vile vile yanasomeshwa kwa mujibu ya kiwango cha yule mwanafunzi. Kwa mfano, tuna wanafunzi ambao wao wanasoma katika kiwango cha maandalizi au kwa Kiarabu tunasema tamhid. Wanakaa pale katika maandalizi kuandaliwa kuweza kuzitengeneza ndimi zao kutamka yale matamshi ya lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo baada ya wanafunzi hao wanakuja wanafunzi wengine ambao inakuwa sasa hawa wako katika kiwango cha msingi, tunasema ibtidaiya. Kwa hivyo nao watakuwa na masomo yao ambayo wanasomeshwa. Kwa hivyo kadri madarasa yanavyokwenda juu, basi ndio wanakuwa na masomo mengi zaidi ambayo wanakuwa wanasomeshwa, na kama hivyo ndivyo ambavyo wanatofautiana wanafunzi katika kusomeshwa masomo yao na utaratibu wa kuwajaribu, yani kuweza kujua jitihada zao ziko vipi. Pia umewekwa utaratibu huo ambao uko wa kawaida wa kupewa kazi ndani ya madarasa yao, lakini vile vile kuna utaratibu wa kuwafanyia mitihani katika mwaka takriban wanafanya mitihani mara nne. Kuna mtihani wa nusu muhula na kuna mtihani wa muhula ambao utakuwa muhula wa kwanza, alafu kuna mtihani wa nusu muhula wa pili, alafu kuna na mtihani wa muhula wa pili. Kwa hivyo huo ndio utaratibu ambao unatumika katika kuwasomesha masomo ya dini, sambamba na kuwajengea uwezo walimu ambao wanasomesha katika masomo haya. Nao vile vile wamepangiwa masomo maalum ya kuwaendeleza wao wenyewe wanataka wajiendeleze, lakini vile vile madrasa Imeandaa nidhamu ya kuwasomesha kuanzia katika Qur'ani, kuweka utaratibu maalumu wa kufanya murajaa wao wa kusomeshwa Qur'ani na kudurusu Qur'ani, lakini na masomo mengine vile vile ambayo yanasomeshwa hapa, basi pia nayo wanapata kusomeshwa. Na masomo haya takriban huwa yanasomeshwa kwa kupitia walimu katika siku za Jumamosi na Jumapili pamoja na siku za Ijumaa katika wakati wa asubuhi mapema, ambapo inakuwa bado wanafunzi hawajaingia, na inakuwa ni kwa muda mchache kiasi ya kuweza kupata ile miongozo na shughuli zikaweza kuendelea.
Asante. Na kwa upande huo wa ufundishaji, mnasaidiaje wale wanafunzi ambao wana mahitaji maalum na wale ambao wana uzito katika swala la uelewa?
Bahati nzuri mpaka sasa hivi wanafunzi wenye mahitaji maalum hatunao. Kwa kutaraji kama tumefahamu hilo swala lako, pengine yule ambaye hawezi kusema, hasikii kutokana na maumbile yake, wanafunzi kama hao kwa sasa hivi hatunao, lakini kwa muujiza wa Qur'ani kama watakuwepo, basi vile vile tunaweza tukawasaidia na wakaweza kupata mwelekeo. Tuna imani hiyo. Na wanafunzi ambao wanatokezea kuwa ni wazito kutokana na maumbile yao, kwa sababu hivi ni katika rehma zake Mwenyezi Mungu na katika miujiza yake na katika kadari yake kuwatofautisha watu kwa hali mbalimbali, ili huyu amtegemee huyu, amtegemee huyu, huyu atakuwa mzito kidogo na huyu anaweza kuwa mzito kwa hili lakini akawa mwepesi kwa hili. Kwa hivyo wanafunzi wanaotokezea kuwa wazito, basi inakuwa ni jukumu la mwalimu ambaye kakabidhiwa wanafunzi wale, kwa sababu sisi tunasoma kwa madarasa. Kwa hivyo mwalimu anapokabidhiwa wanafunzi wake anatakiwa azijue hali zote hizo na aweze kufahamu kila kitu cha watoto wale, afahamu pengine maeneo wanayokaa, afahamu aina za wazee wao, afahamu uwezo wa wazee wao, ajue mazingira yote yanayomzunguka yule mtoto. Na akishakujua katika sura kama hilo, sasa akitokezea mtoto ana uzito fulani, atajua huyu mtoto kwa uzito huu nimsaidie vipi. Mathalan, watoto wanatolewa kwenda kupumzika, lakini yule mtoto aliyokuwa mzito inawezekana akampangia pale kumzidishia muda kidogo, ili kile kile kilichosomeshwa akisome tena. Au mle mle darasani watoto washafahamu, ikawa sasa wale ambao washafahamu zaidi wasome kwa ajili ya wale waliokuwa hawajafahamu wazito waweze kufuatishia kile alichosoma wenzao. Kwa hivyo ni mbinu na ubunifu ambao mwalimu naye vile vile anasisitizwa afanyie kazi na aone kwamba wale watoto anawasomesha ni zaidi ya wanawe manake. Kwa hivyo asipende kwamba huyu kuwa ana maendeleo, huyu hana maendeleo. Kuendelea wanafunzi wote ndio kufanikiwa kwa kazi yake, sio kuendelea kwa baadhi ya wanafunzi. Kwa hivyo tunawasaidia katika sura kama hiyo, na kwa kuwa kuna vikao ambao takriban kila wiki kuna vikao vya utendaji vya wiki, halafu kuna vikao ambavyo vinakuwa ni vikubwa vya kukutana pengine walimu wote na kwa ripoti zilizokuwa kubwa. Lakini hii kila wiki mwalimu anatakiwa awasilishe zile kazi ambazo amezifanya ndani ya darasa lake na ule uzito ambao ukauona na akatumia njia gani na mambo kama hayo. Halafu tena pale anaweza kusaidiwa fikra kwamba kwa nini usifanye hivi, tumfahamiane uzuri, kwa nini isiwe hivi. Sasa katika njia kama hizi zote ukizichanganya pamoja zinaweza zinakuwa zinapunguza ule muachano wa wanafunzi na zinawakaribisha katika kule kufanana katika kufahamu.
Na mnapata mashirikiano yoyote kwa wazazi juu ya uelewa wa watoto wao?
Naam, mashirikiano tunayapata tuseme ya kutosha. Ni mara chache sana kwa hapa petu katika madarasa yetu wazee pengine kughafilika kidogo, lakini mara nyingi wanakuwa wanatoa mashirikiano makubwa, kwa sababu na sisi tumekuwa tuko wazi katika shughuli zetu, kila kitu tumekiweka wazi. Kwa hivyo anajua yule mzee kwamba hili hapa linafanywa hivi, linafanywa hivi. Kwa hivyo anajua kwamba akiwa hakutoa mashirikiano haya Atamviza yule mwanawe. Kwa hivyo imekuwa tukiwaita watakuja, tukiwapa kazi mathalan tumetoa mabuku haya, hemu tuwekeeni utaratibu wa watoto wenu katika kuswali kwa nyumbani, basi wazee wanajaza, bwana, tunataka huyu Qur'ani uko chini sana, tunataka awe anadurusu, hata kama wewe huwezi kumdurusisha, lakini anadurusu na ujaze, uthibitishe pale alipodurusu. Wanafanya kama hivyo, na ni vitu ambavyo vinakuwa vinatuletea matokeo ya kwenda mbele zaidi na kubaini matatizo ya uhalisia wa yale mazingira ambayo yanatokezea. Kwa hivyo tunashukuru kwa mashirikiano yao, na ndio waliofanya pengine hata tukaona kwamba kuna mbadiliko mkubwa pengine katika hizi harakati zetu, kwa sababu ya wazee ambao wanatoa mashirikiano yao.
Na kwa upande wa ada, je, wazazi wanalipa kwa wakati ada za watoto wao?
Ada wanalipa kwa wakati kama ambavyo wanatakiwa, na yule ambaye hawezi kulipa basi atatoa maelezo yake na ataweza kurekodiwa vizuri, itajulikana kwamba huyu hana uwezo pengine au atalipa katika mtindo huu kutokana na hali zake, lakini kijumla wanalipa vizuri.
Na mnaambiaje wale wazazi ambao wanakuja kuleta malalamiko, labda mwanae anapewa adhabu nyingi sana hapa madrasa, mnawaambiaje?
Na tunawaambia kwamba hapa hapana adhabu kama wewe ulivyosema adhabu. Hapa katika madrasa hapana adhabu, wala nadhani huko skuli hakuna adhabu, sawa eh? Bali maeneo kama haya kuna kitu kinaitwa adabu, shanifahamu nzuri eh? Kwamba analalamika kwa mwanawe kutiwa adabu, na mzee mwenye kufahamu majukumu yake na malengo ya mtoto wake kusoma, basi hawezi kuwa akawa analalamika. Kwa hivyo kama anatokezea mzee kama huyo, basi tunamfahamisha yale malengo ya sisi kumpa adabu ile, kwamba kumweka sawa yule ili apate yale mafanikio na yale malengo ambayo kwayo yeye alimleta mwanawe hapa. Na takriban tunashukuru kwamba wanatufahamu, kwa sababu sisi tunakuwa hatuna haraka katika kumfahamisha mzee, hatumkatii tamaa mzee wala mwanafunzi. Kwa hiyo tutamfahamisha leo, tutamfahamisha kesho, mpaka alhamdulillah atakuwa ali mwanawe apewe adabu na aweze kufikia yale malengo ambayo yeye anayatarajia na sisi tumeyaweka pengine.
Na ni changamoto ipi ambayo mnaipitia katika upande wa ufundishaji?
Changamoto kwa lugha ya siku hizi maana yake ni matatizo, ndio unakusudia wewe, lakini changamoto kwa lugha sanifu ya Kiswahili ni tashjii. Sawa, ukisema nataka changamoto maana yake kupata kushajiisha jambo, lakini tuje kwa hiyo maana ambayo pengine umeikusudia wewe ya kwamba ni matatizo, labda tunapitia matatizo gani? Matatizo kama yanavyozungumzwa na uasili wake kwamba ndio daraja la mafanikio. Kama huna matatizo manake utakuwa wewe tena ushamaliza kila kitu, uondoke au uondoshwe, tumfahamiana. Kwa hivyo matatizo tunayo ya kawaida, na alhamdulillah kama nilivyokuambia kwamba hapa pana vikao ambavyo vinafanyika vingi. Kuna vikao vya kila wiki, kuna vikao vya kila mwezi, kuna vikao vya kila mwaka, kuna vikao vya baadhi ya wanafunzi pengine wakubwa, wana vikao vyao maalumu kuja kuelezwa mambo ambayo yanawahusu wao katika mazingira yao. Takriban pengine mwaka kama mara mbili mara tatu, tena inakuwa wa kiume peke yao na wanawake peke yao. Kwa hivyo hakuna matatizo kama labda haya ndo manake imeshindikana, hatuwezi kwenda tena, manake imekuwa tu wamepatwa na huzuni. Matatizo ya kawaida ambayo sisi hatuwezi kusema kwamba yanatuvunja moyo, bali yanatujenga kuwa mahodari wa kubuni zile ufumbuzi. Tumfahamia hili dawa yake hili. Kwa hiyo hata na wewe hapo utaniuliza maswala hata elfu na yote nitaweza kukujibu kwa sababu ya ule uzoefu na yale mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia. Kwa hivyo hata wewe unaweza Ada ya mwezi labda tatizo, wazee wengine hawalipi. Kwa hatuoni kama ni tatizo, ni jambo la kawaida, lazima kutoka kwa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu kile kiwango kikubwa cha yale matarajio tunataka kinafanyika. Kwa hiyo kile kidogo kile ndo kutufanya sisi tuwe madhubuti kwamba tusikubali ile kitu kurudi chini, ushanifahamu? Kwa hiyo na vile vile kama watoto wanachelewa, hatusemi kwamba ni tatizo, ushanifahamu? Lakini tunaona kwamba ni sehemu ya kutuweka madhubuti ya kwamba tusije tukaruhusu uchelewaji. Ikiwa hachelewi mtu yote, tunaweza tuka relax, labda ndo lakini uko uchelewaji. Kwa hivyo tuna kwa kila siku natufanya kwamba tuhakikishe kwamba hili jambo halifanyi. Kwa hivyo sura ya changamoto iko katika hali kama hiyo, kwamba zipo kama ni sunna au kawaida ya maisha, lakini alhamdulillah kupitia nidhamu ambazo tumezipanga mbalimbali. Hapa pana sheria za wanafunzi, pana sheria za walimu, pana ahadi za wanafunzi, pana mambo kadhaa yamepangwa ambayo yote hayo kwa pamoja yanasaidia, kila mmoja linamsaidia mwenzake kupunguza yale matatizo ambayo pengine inawezekana kama yataachiwa anaweza jambo lote hili likashindikana. Pana time za kuingia madrasa, pana time za kutoka. Kuna siku za kuanza kusoma madrasa, kuna siku za kumaliza, kuna kupewa shahada. Kwa hivyo yote yale ukiyatizama kwamba ni hikma ambazo zinasaidia kujenga moyo wa kulifanya lile jambo liwe zuri, na wale ambao wanalitumikia wawe haliwachoshi, kwa sababu kila kitu kimewekewa utaratibu wake.
Shukran sana. Na hapa pia tuko na mwanafunzi ambaye anapata elimu ya dini ya Kiislamu katika madrasa hii. Mwanafunzi ni nani?
Kwa jina naitwa Nabil Othman Abdullah, natokea kwenye hii madrasa ya Nahdhatul Islamia iliyopo Kilimani, Zanzibar.
Je, nasoma masomo mangapi kwa siku katika madrasa hii?
Kwa siku kwenye madrasa hii, madrasa ina vitengo viwili, kuna kitengo cha tahfidh Quran. Mimi natokea kwenye kitengo cha tahfidh Quran. Kwenye kitengo chetu cha tahfidh Quran tunasoma somo la Quran kwa siku.
Ni tahfidhu ngapi ambazo umezihifadhi mpaka sasa?
Kwa tahfidhi nilizozihifadhi mpaka sasa ni 30.
Mashallah. Na ni changamoto gani ambayo inakuzuia kuchelewa madrasa ama kuweza kufika kabisa madrasa?
Changamoto ninazopata mfano ni kwa naumwa na kwa siwezi kuja zangu madrasa kwa sababu ile na kwa ndo naumwa na kwa siwezi kuja darasa, siwezi kuja chuoni madrasa.
Ukiachilia njia ya tahfidhul Qur'an, je, ni njia gani nyingine ambayo haipo hapa madrasa lakini ungependa iwekwe ili uzidi kukuendeleza uelewa wako?
Mpaka sasa hivi naona hamna.
Hakuna njia yoyote ambayo unataka ungependelea iwepo?
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Said Abdullah Said, natokea madrasa Nahdhatul Islamia Kilimani Zanzibar.
Uko darasa la ngapi?
Niko darasa la tahfidh.
Tahfidhul Qur'an. Ni tahfidhu ngapi mpaka sasa umezihifadhi?
Nimehifadhi juzuu 30.
Je, baada ya kumaliza tahfidhul Qur'an ama kumaliza chuo, je, ungependa kurudi hapa chuoni ili kuweza kuwasaidia wenzako ambao ndo kwanza wanaanza kusoma? Je, ungekuja kuwasaidia?
Ningekuja.
Ungekuja.
Naam.
Ni changamoto gani ambayo unaipitia inayokuzuia kutofika chuoni ama kuchelewa?
Changamoto iliyonipata ni kuumwa.
Vipi kuhusu skuli?
Skuli naondoka muda unaotakiwa na chuoni nafika muda unaotakiwa.
Na unaambiaje wale wazazi ambao mpaka sasa hawajafikisha watoto wao madrasa ili kuweza kupata elimu hii ya dini ya Kiislamu?
Nawaambia kuwa waje wapeleke watoto wao chuoni kwa ajili ya kupata elimu ya dini.
Asante sana. Na hapa tuko na mzazi ambaye ameweza kumfikisha mtoto wake madrasa ili kuweza kupata elimu ya dini ya Kiislamu. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fatma Mbaruk Hamadi.
Unashirikiana vipi na mtoto wako haswa akiwa nyumbani katika swala la ufundishaji?
Nashirikiana naye vizuri, akirudi huwa namfanyisha mazoezi ya kile alichokisoma kama Qur'an, hasa hasa kwenye Qur'an kwa sababu ni mzito sana. Kwa hiyo najitahidi sana ili aende sambamba na wenziwe kule chuoni.
Na pia unashirikiana vipi na walimu katika swala la vikao au swala la ulipaji wa ada?
Vikao nahudhuria vizuri, ikifanyika kikao nahudhuria, na ada inakuwa kulipa kwa awamu, kwa huwa najitahidi sana kulipa ada.
Na unaambiaje wale wazazi ambao mpaka muda huu hawajafikisha watoto wao madrasa ili kuweza kupata elimu ya dini ya Kiislamu?
Wajitahidi wapeleke, kwa sababu chuo kipo vizuri, wanajitahidi walimu kusomesha. Kwa hiyo wito wangu kwa wao wafanye jitihada wapeleke, kwa sababu elimu wasijitahidi kuwapeleka skuli tu, hata elimu ya ahera pia inastahiki kwa mtoto kupewa. Kwa hiyo natoa wito wajitokeze kwa wingi kupeleka watoto wao skuli.
Na ni changamoto ipi ambayo inasababishwa na wewe mzazi mpaka inampelekea mtoto wako kutohudhuria chuoni au kuchelewa?
Changamoto.
Ni changamoto ipi ambayo inasababishwa na wewe mzazi inayompelekea mtoto wako kuchelewa madrasa au kutohudhuria kabisa kwa siku hiyo?
Changamoto iliyokuwepo ni swala la tuition skuli. Sababu skuli mtoto unajua akifika darasa la 4 utambua skuli siku nyingine mara aende saa 1 mpaka saa ngapi. Kwa hiyo inamfanyisha yule mtoto kuchelewa kwenda skuli ama kuchelewa kwenda chuoni ama kukosa kabisa. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo.
Asante sana.
Haya, asante.
Mpeleke mtoto wako mapema ili aweze kupata elimu ya dini ya Kiislamu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salma Ibrahim. Asante na kwaherini.